Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, mambo ni freshi, mambo ni poa sana, mambo yanazidi kwenda safi sana. Karibu tena, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe kuendelea kupata update zote tunazokuletea na mambo mazuri. Baada ya kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na masuala ya muziki wa Bongo na Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Okay, bwana, habari kubwa ya leo ni kuhusiana na mtu maarufu sana kutoka katika pande za Marekani, United States of America. Hapo tunamzungumzia ni DJ Khaled. DJ Khaled bwana, hakuna mtu asiyemfahamu DJ Khaled kwa sababu ya umaarufu wake kwa kutengeneza ngoma kali na kuwashirikisha wasanii mbalimbali katika nyimbo ambazo zimekuwa ni under control yake yeye mwenyewe. So this time bwana ameonekana akiwa nyumbani kwake. Tumeweza kupata videos ambayo alikuwa amejificha ama amejishuti yeye mwenyewe akiwa ghetto kwake, ndani kwake akiwa na laptop yake na akawa ameplay ngoma ya Single Again ya msanii kutoka Tanzania anayejulikana kwa jina la Harmonize. Hiyo ni videos zinamuonyesha DJ Khaled akiwa na laptop yake akawa ameplay ngoma ya Single Again.
Strong guy. Esa.
So wale wote ambao wanakuwa bado wanabisha na kutokataa na kutokuamini, but this is real, this is real, this is real. DJ Khaled, tumepata video yake kutoka kwenye mtandao wa TikTok akiwa na play ngoma yake, hiyo ngoma ya Single Again ya kutoka kwa msanii wa Bongo TZ Harmonize, Konde Boy, Konde Gang. So Konde Boy bwana, Konde Gang Harmonize bwana, mambo yake yanazidi kwenda poa na watu wanazidi kumkubali tu. Usiomkubali ni wewe, lakini watu wanazidi kumkubali kulingana na the way anavyofanya mambo yake, anavyozidi kwenda vira na mambo yake yanazidi kwenda poa sana kila pande za dunia, na watu wanazidi kumkubali na kumsikiliza kila kona. So big up sana kwa Harmonize, nyimbo yake kuweza kuplay na msanii mkubwa wa Marekani DJ Khaled. So big up sana kwa maana inazidi kwenda vile na watu wanazidi kufuatilia kwa sababu wao wana mashabiki wengi zaidi katika pande zote za dunia. So mambo safi, mambo ni fresh, mambo ni poa. Usisahau kusubscribe this channel kuendelea kupata updates na nyingine mbalimbali tunazokuletea. Okay, yeah.